Asante Teddy Kilanga kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Tanzania imepokea dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 75 za Kitanzania kutoka serikali ya watu wa China. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kukabidhi dawa na vifaa tiba hivyo, mkurugenzi wa huduma za tiba kutoka Wizara ya Afya, Profesa Pascal Ruggajo, amesema ushirikiano mzuri kati ya serikali ya China na Tanzania ndio umeleta chachu ya mahusiano imara baina ya nchi hizo mbili.
Dawa na vifaa tiba hivi vina thamani ya shilingi milioni 75 za Kitanzania. Ndani kuna vifaa pamoja na dawa mbalimbali ambazo tunaamini zinakwenda kugusa maisha ya wagonjwa. Huu ni mwendelezo wa mahusiano imara kati ya serikali ya Tanzania na China ambayo yalianzishwa na waasisi wa nchi zetu Mwalimu Julius Nyerere pamoja na mwenyekiti Mao Zedong. Lakini toka miaka ya 60 na kitu kumekuwa na jopo la madaktari kadhaa wakitoka China kuja kwetu kuishi nasi na kufanya kazi nasi, pamoja na mambo mengine wakiwa wanajengea uwezo madaktari wetu katika mikoa tofauti tofauti ya nchi yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, akirudisha shukrani kwa msaada huo, amesema hii itasaidia asilimia 40 ya wagonjwa wanaoshindwa kulipa gharama za dawa na vifaa tiba.
Mara nyingi inasaidia kupunguza gharama kubwa kwa uendeshaji wa hizi hospitali kwa kuweza kuzitumia kwa wale ambao hawana uwezo. Lakini pili, kama mlivyoona wenzetu waliokaa hapo nyuma ni wataalamu wa fani mbalimbali, na labda niliweke vizuri tu, zamani walikuwa wanaleta tu madaktari, lakini sasa hivi hizi hospitali zetu zote zili kwa miaka minne mitano hivi maximum iliyopita, tunaomba msaada kwenye yale maeneo ambayo sisi bado either hatujafika mbali sana au yana upungufu kabisa. Kwa hiyo sio tu kwamba wanakuja wataalamu, hapana, wanakuja wataalamu wale wanaohitajika.
Dawa na vifaa tiba hivyo zitatolewa katika hospitali kubwa na mahususi nchini, na msaada huu ni sehemu ya makubaliano kati ya Tanzania na China. Michael Ali, Tumaini Habari.